Karibu tena mtazamaji katika sehemu yetu ya pili. Hussein Mwinyi wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni waziri wa zamani wa ulinzi nchini Tanzania aliapishwa hii leo kuwa rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar ambayo ni sehemu ya Tanzania, huku jeshi la Tanzania likifanikiwa kuzima maandamano ya wafuasi wa vyama vya Chadema na ACT Wazalendo wanaopinga uchaguzi wa Oktoba 28 uliompa ushindi Daktari John Pombe Magufuli wa CCM. Maandamano hayo yaliyopingwa kuanza leo Jumatatu yamezimwa ama yaliyopangwa kuanza leo Jumatatu yalizimwa baada ya jeshi hilo kuwakamata baadhi ya waratibu wa maandamano hayo ambao ni viongozi wa chama cha Chadema akiwemo mwenyekiti wa chama Freman Mbowe, Godbless Lema na aliyekuwa meya wa manispaa ya Ubungo Boniface Jacob. Lakini hayo yakijiri, chama cha wananchi yani CUF nacho kimeibuka na kupinga matokeo hayo. Rajab Hassan anaarifu zaidi kutoka jijini Dar es Salaam nchini Tanzania.
Maeneo mengi ya jiji la Dar es Salaam yameonekana kuwa tulivu siku ya leo iliyotarajiwa kuwa ya maandamano ya kupinga uchaguzi wa Oktoba 28 yaliyoratibiwa na viongozi wa Chadema na ACT Wazalendo. Wakati giza likitawala hatima ya madai ya Chadema na ACT Wazalendo, chama kingine kilichoshiriki uchaguzi huo cha CUF nacho kinasusa.
Tunasikitika kusema kwamba mchakato mzima wa uchaguzi uligubikwa na ubakwaji mkubwa wa demokrasia, ambapo mosi, wagombea wengi wa vyama vya upinzani walienguliwa kwa pingamizi pasi na kuwepo kwa sababu za msingi. Kutokana na mapungufu tuliyoyaeleza, CUF Chama cha Wananchi hatukubaliani kabisa na matokeo yaliyotangazwa ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 28, 2020 wa serikali ya Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kuzingatia msimamo huo, CUF Chama cha Wananchi kimefikia maazimio yafuatayo. Kuanzia sasa, CUF Chama cha Wananchi hakitashiriki uchaguzi wowote hapa Tanzania mpaka itakapopatikana tume huru ya uchaguzi.
Tofauti na vyama vingine ACT Wazalendo, CUF inaamini katika nguvu ya imani.
CUF Chama cha Wananchi kinawaomba Watanzania wote bila kujali chama, wanaopenda haki nchini kote kufanya ibada maalum siku ya Alhamisi tarehe 5 Novemba 2020 kwa kufunga, kula mchana na kufanya dua na maombi baada ya kufungua. Kila mtu kwa imani yake, dua na maombi yatajikita kumwomba Mwenyezi Mungu kupitisha hukumu ya haki juu ya kile kilichotendeka katika uchaguzi mkuu.
Hata hivyo, haifahamiki ni lini upinzani utaridhika na maamuzi ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi iliyomtangaza Rais Daktari Magufuli kuwa mshindi katika uchaguzi wa Oktoba 28 kwa asilimia 84.4 ya kura zote zilizopigwa. Ikizingatiwa zimesalia takribani siku mbili Rais Magufuli kula kiapo na kuingia ofisini rasmi kwa awamu ya pili. Rajab Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Naam, tukirejea humu nchini.